Of course hata maafisa habari ni viongozi wa vilabu na lakini kubwa kabisa rai hii mimi nataka niwakumbushe wa sisi wadau wa michezo, wadau wa hasa hasa soka.
Ndio.
Sisi ndio tumetengeneza viongozi kufanya baadhi ya mambo au kuyaongea mambo ambayo sisi tunapenda kuyasikia
True.
Mhm.
na wala sio uhalisia ukoje.
Mhm.
Yani unajua ukimuuliza mtu hata ukikaa naye hivi, hata maafisa habari ukikaa nao pembeni, bana, unazungumza hiki, wewe unazungumzaje hiki kitu, inakuwaje hivi? Anakuambia, kaka bwana, hivi watu wetu ndio wanavyotaka. Yaani watu wetu sisi wanataka kuambiwa vitu vya hovyo hovyo, wanataka kuambiwa vitu vya kijinga.
Mm. Mhm.
Yaani mtu aaminishwe kitu ambacho kiuhalisia sio cha kweli, hakiwezi kutokea hivyo, lakini kwa sababu ndo wanachotaka na wao wanajua soko linataka nini, wanaamua kuwaambia vitu ambavyo
Mhm. Mm. Mhm.
Si.
havipo kwa wakati ule, mradi wao wapokee hivyo vitu, na kwa sababu watashangilia, watu wetu si ni oya oya, wanaamua kusema hivyo.
Mm.
Jana nimeona mitandaoni watu wengi wakiweka video ambayo ina nyakati mbili za msemaji wa Young Africa.
ALLY Kamwe.
Wakati fulani akiapa akionwa barabarani, yeye anahamasisha watu waende wakaangalia Yanga uwanja wa Taifa, basi apigwe bakora, yani itakuwa kachanganyikiwa.
Mm. Ehe.
Apigwe bakora kabisa kwamba nini wahamasisha mtu akamwangalia Aziz Ki, watu wajua amjua Aziz Ki, sitakuwa kama nakulazimisha kula ugali wakati una njaa. Jana
Sasa nipite na lile megafoni na speaker nitangaze ni
na speaker
Nimeona mtandao.
kabisa.
jana alikuwa anakusanya kijiji mabarabarani kabisa.
Ehe.
Yeye huyu huyu.
Sasa unajua, unajiuliza unapozungumza hivi inakuwa na nia gani? Lakini sasa unapata kujua kwamba hivi ndivyo Watanzania wapenda mpira wanavyotaka.
Wanavyotaka.
Yaani huyu anazungumza sio uhalisia, lakini anazungumza ili wale wanaoambiwa wachukue hayo kwa sababu ndio wanaoyataka.
Mm. Ndio.
Sio?
Ndio.
Sasa ni watu ambao hatupendi kuambiwa jambo kama lilivyo kiuhalisia, ili hata likikuumiza lakini ndio uhalisia.
Ndio.
Likujenge kwa nguvu ya saikolojia kwamba bana hili nijiandae nalo.
Liko hivi.
Ndio maana utamsikia Ahmed anakupigia hesabu. Tutatoka hapa tutakwenda kuwafunga Horoya, tutarudi tutawafunga Raja, tutakwenda tutawafunga nani wanaitwa sijui nani, Vipers, tutarudi tutakuja kuwafunga tena hapa. Tukitoka hapa tutapointi
Wakifika kule wanafungwa, wakirudi hapa hatujui
ukienda kuna hatujui
Wanafungwa.
itavyokuwa, tusubiri.
itakuwaje. Lakini nyie ndio mnavyotaka kuambiwa hivyo.
Wakienda tena tusubiri.
Sasa ni mpaka pale sisi tutakapobadilika, sisi tunaoambiwa, tutakapobadilika, tutakapokuwa na uwezo wa kuhoji kwamba bwana wewe unatuambia kitu gani?
Mm.
Tunawezaje kwenda kushinda kila eneo?
Yani hiyo Simba sasa imekuwaje?
Tunashinda,
Na mara nyingi watu wanapenda kusikia kile ambacho wanakitaka wao.
Wanakipenda, mioyo yao itaridhika.
Kwa hiyo mtu akiongea mambo mengi wanachagua sehemu ndogo.
Yani ni mtu ushai kutaweza kumsikia ALIKAMWE siku moja ashai kusema yani leo sisi ndo tunakwenda ndo mwisho wa Arabu kutufunga. Watu wameingia pale mwenyewe ukimuuliza anasema shehe, dakika 70 nimeondoka.
Mpira.
shughuli ilivyokuwa ndefu.
Kwa sababu lakini Watanzania wapenda mpira, wapenda Young Africa, hicho ndo wanachotaka kuambiwa, ndo wanachokitaka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi tutakapokuwa na uwezo wa kuhoji kwamba bwana hiki sasa, bwana wewe mbona unatuambia kitu hiki?